Happy New Year 2025, wapenzi watazamaji wa Kenyan Media. Kile ambacho ninamwomba Mwenyezi Mungu ni kwamba mwaka huu ambao tunaenda kuingia mwaka 2025 atupee afya njema, atutimizie yale ambayo tutakuwa tunayawazia akilini mwetu. Vile vile wacha niweze kuchukua hii fursa ni washukuru wapenzi watazamaji kwa ile support ambayo mlinionyesha mwaka 2024. Mwenyezi Mungu awabariki. Back to normal business. Wapenzi watazamaji, taifa la Marekani ambalo sasa kuanzia Januari tarehe 20 litakuwa linaongozwa naye rais mpya Donald Trump, wameweza kumtaja Rais William Ruto kama kiongozi ambaye ni fisadi. President Ruto receives record-breaking nomination for the corrupt person of the year title. Yaani Marekani ambayo sasa itakuwa inaongozwa na Donald J. Trump wameweza kumtaja Rais William Ruto kama mtu ambaye ni fisadi wa mwaka 2024. Sisi wachambuzi wa siasa na wanahabari tungemtaja William Ruto kama rais ambaye ni fisadi, kama mtu ambaye ni fisadi mwaka 2024, tungeelezwa kwamba tunampiga William Ruto vita kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu yeye ni rais, sijui kwa sababu yeye ni nini. Lakini sasa hivi Marekani imeweza kujitokeza na kumtaja William Ruto kama rais ambaye ni fisadi. Hizi taarifa zimeweza kutajwa na vituo mbalimbali kama vile CNN, DW, Citizen TV pamoja na mashirika mengine zaidi. So President William Ruto has received a record-breaking nomination for this year's Organized Crime and Corruption Reporting Project Corrupt Person of the Year title. So shirika ambalo limeweza kutoa hizi taarifa linaitwa Organized Crime and Corruption Reporting Project, OCCRP, kutoka Marekani. Organized Crime and Corruption Reporting Project is a global network of investigative journalists in America founded in the year 2006, specializing in organized crime and corruption. So, hili shirika kutoka upande wa Marekani linaangazia uhalifu pamoja na ufisadi kila mwaka. Since 2012, Organized Crime and Corruption Reporting Project has dedicated the Person of the Year award to recognize an individual or institution that has done the most to advance organized crime activity and corruption in the world. The organization invited public nomination for the title in November. Sitaki niweze kuzungumza mengi kabisa. So, shirika hili kutoka upande wa Marekani liliweza kuwaomba wananchi kote duniani kutoa maoni yao kuhusiana na wale ambao wanahisi kwamba ni wafisadi wakubwa, waweze kutoa majina yao alafu ama waweze kupiga kura. So wao wataenda kuangalia kwenye kompyuta zao waone ni nani ambaye ameweza kupigiwa kura nyingi kama kiongozi ambaye ni fisadi. So mnamo siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi ni wa 12 mwaka 2024, Shirika hili la Organized Crime and Corruption Reporting Project wakaweza kutoa majina ya viongozi ambao wamekuwa top 10. Nasikia top 10 corrupt leaders worldwide. Number 1, naomba muweze kunisikiliza. Ex-Syrian President Bashar al-Assad was ranked the world's most corrupt person, with Kenya's head of the state closely following as the first runs up. So, number 1, the most corrupt individual ambaye Amerika iliweza kutaja ni aliyekuwa rais wa Syria mwenye aliweza kuondolewa mamlakani, Bashar al-Assad. That is the most corrupt leader worldwide. Number 2, William Samoei Kipchirchir Arap Ruto ndiye number 2 rais ambaye ni corrupt. Nanielewa? Ruto is number 2. Ranking happened despite the fact that by organization's own admission, the Kenyan president received the most public nomination in OCCRP. So Ruto alikaa number 2 licha kwamba Amerika iliweza kutaja William Ruto yeye ndiye kiongozi ambaye ni corrupt dunia nzima. Kwa sababu gani? Nataka nikupeleke darasani, si ndio? Chukua kitabu chako, chukua na kalamu yako, andika A B Z D, A B C D mpaka Z. A B C D mpaka Z. William Ruto jina lake linaanzia W. Rais aliyekuwa rais wa Syria jina lake linaanzia B, Bashar. According to A B Z D mpaka Z, ni nani ama ni jina gani ambalo linapaswa kutangulia juu? Ni Bashar. William Ruto akafuata. So they tied. Kura ambazo waliweza kupata pamoja ni 40,000. They tied, but President Ruto came second because of this alphabetical order. Anielewa wapenzi watazamaji? Ah? Ah? According to the organization, Kenyans had overwhelmingly nominated President Ruto due to various thorn issues that have bedeviled his administration, especially 2024. Reason number one ambayo imeweza kufanya Wakenya wakamtaja William, wakampigia William Ruto kama the most corrupt leader in the year 2024, it is because of corruption, youth unemployment, and contentious finance bill. Their extraordinary outpouring and demanding for accountability were remarkable. So sababu ambayo imeweza kufanya wakamtaja William Ruto kama the most corrupt leader: corruption, youth unemployment, finance bill ya 2024. Unanielewa wapenzi watazamaji? Unfavorable government policies is another issue. So ukiweza kuangalia issue ya corruption katika hii serikali ya Bwana Ruto, viongozi wengi ambao wameweza kuchaguliwa kuelekea kwa nyadhifa za serikali, unapata kwamba kesi ambazo walikuwa wametuhumiwa za wizi zinaisha. Mwangi wa Iria, Wycliffe Oparanya, Aisha Jumwa, Oscar Sudi and the rest. Pesa zinaporwa, tunakopa madeni mengi, hatuoni mahala ambapo yanaenda. Ushuru ni yule ambao tunatozwa mwingi, lakini hatuoni maendeleo yake. That is the reason as to why President Ruto was nominated as the world's most corrupt leader. Another issue, it is because of youth unemployment. Vijana wengi hawana ajira. Vijana wengi hawana ajira, wapenzi watazamaji.
Pesa zinaenda wapi ambazo vijana wanapaswa kupewa kazi? Ruto aliweza kuahidi vijana atawapea kazi, hakuna kazi ambazo ameweza kuwapea. So ladies and gentlemen, ushuru ambao serikali inaleta, taxes ambazo serikali inaleta bila ya kuweza kuwashirikisha wananchi is another issue ambayo iliweza kufanya William Ruto akatajwa kama the most corrupt leader the year 2024. Kuna wale ambao wataniambia, oh, hey, sijui Citizen iko corrupt. No. This is DW Africa ikaweza kusema kwamba Kenya President William Ruto has been ranked as the second most corrupt leader globally by the Organized Crime and Corruption Reporting Project, OCCRP. The ranking based on public nomination saw Ruto receive over 40,000 submissions, the highest OCCRP history. Only Syria's ousted Prime President Bashar al-Assad surpassed him to claim the top spot. Ruto's administration has been accused of massive corruption. OCCRP, an international investigative journalism network, compiles its annual ranking based on a public nomination and assessment of leaders involved in organized crime, corruption and power abuse. Ruto ametumia mamlaka yake vibaya. Abduction zinaendelea kujaa hapa nchini. Wananchi wanazidi kulia utawala mbaya. So ladies and gentlemen, do you think President Ruto, he was fairly rated as the second most corrupt leader, or which other leaders deserved the position? Unahisi President Ruto aliweza kuwekwa kwa kile cheo kwamba yeye ni corrupt leader vizuri, ama kuna viongozi wengine ambao walikuwa wanapaswa kuweza kuwekwa pale? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Happy New Year na kutakia mwaka ambao uko na fanaka.